Nguvu zimeniisha. Wakina Petro walisema hapana, hajakukaribia mtu, tumehakikisha ya kwamba hakuna mtu anakugusa. Kwa hiyo ulikuwa ni mpango wa protocol yao kwamba kuhakikisha hakuna mtu anamdisturb mwalimu, hakuna mtu anamshika mwalimu, otherwise mwalimu mwenyewe aseme wewe njoo. Kwa hiyo imani ukiumba ya kutaka kupokea jambo, imani ile inaweza kupofusha macho wale watu ambao wanaweza kuwa kizuizi usipokee, na imani hiyo inaweza kumfungua macho yeye ambaye Mungu amempaka mafuta kwa ajili ya uponyaji wako. Lakini jambo la nne na la msingi sana, nataka ufahamu, mahali penye mkutano wa Mungu, Mungu amesimamisha mtumishi wake. Ilikuwa rahisi tu kwa yule mwanamke kuwafuata wakina Petro ashike mavazi, lakini wakina Petro hawakuwa wameubeba huo utukufu. Utukufu wa Mungu unabebwa na mtu. Hebu tambua yeye yule ambaye Mungu amemweka, amebeba utukufu wake. Mtambue huyo. Ukishajua kwamba nikimsogelea huyo Mungu ataniponya, sio yeye atakuponya, Mungu ataniponya, basi neema ya Mungu itashuka kwako. Mimi kama mtu wa Mungu najaribu kufundisha imani ili watu wapate kutambua imani sahihi ni ipi. Imani sahihi ni pale unapofika mahali umechoka, unahitaji kuinuliwa. Ni pale unapofika mahali peke yako huwezi, unahitaji kushikwa mkono. Ni pale unapofika mahali mbele huoni, unahitaji kufungua macho uweze kuona mbele. Ni pale unapofika mahali umekata tamaa, unaona kifo kiko mbele yako, lakini wewe hutaki kufa, unataka kuishi. Unapofika mahali unatamani kuishi, unatamani kuinuliwa, unatamani kushikwa mkono, unatamani kuwa mtu fulani katika maisha haya, umechoka na ile hali. Sasa ndipo mahali ambapo Mungu anaanza kutengeneza imani ili uweze kufikia yale makusudi, kwa sababu hata neno linasema wale wenye kiu na njaa ndio watakaoshibishwa. Imani si kwa ajili ya watu ambao wameshiba. Imani si kwa ajili ya watu ambao wametosheka. Imani ni kwa ajili ya watu wenye kiu na shauku na njaa ya haki. Kama maandiko yamesema hivyo, ni nani anawezaye kuyabatilisha hayo maandiko? Ukimwona mtu anatafuta hela, ujue ana uhitaji wa hela, ana njaa ya hela. Ukimwona mtu anatafuta elimu, ujue ana njaa ya kuwa msomi. Ukimwona mtu anasafiri, ujue ana njaa, ana kiu ya kufika anakotaka kwenda. Kwa nataka nikwambie, imani na mifereji. Imani haimfuati tu mtu ambaye ndani yake hakuna mfereji. Mungu wa neema akusaidie. Nitakuja wakati mwingine kuzungumza kwa habari ya imani, lakini kwa siku ya leo nataka nikwambie, hebu umba shauku, tengeneza mfereji, tengeneza mkondo, tengeneza mto, tengeneza barabara, ili Mungu aweze kukuletea imani. Lakini fahamu, mahali ambapo pana mkutano wa Bwana, Daudi alisema, neno moja nimelipenda, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote maishani mwangu. Kwa sababu hapo kuna kusitiriwa na aibu, kuna kusitiriwa na mabaya. Lakini pia kumbuka, kama ndani ya moyo wako hutaweza kutengeneza amani kwamba nikienda pale nitakutana na amani, basi hata ukienda hutapata amani. Nashuhudia watu wengi wanakuja makanisani wana uhitaji, lakini hawajaumba imani kabla wajaja. Na wengine wanasikiliza neno la imani, lakini wamekuwa ni wagumu kuumba imani, na kwa kadri wanavyokuwa wagumu kuumba imani ndivyo wanavyochelewesha uponyaji wao. Mungu akusaidie wewe kuumba imani, akusaidie sana kuumba imani. Na kwa neno hili la unabii, yawezekana leo ikawa ni siku yako ya kupokea jambo jipya. Kwa maana toka umeanza kusikiliza habari hii, umeanza kuona kuna kitu kinachemka ndani yako. Hiyo ni imani. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Jina la Bwana likuponye. Mtafute Mungu kwa jitihada zote. Mtafute Mungu pasipo kuchoka. Huyu mama ilimchukua miaka 12 mpaka kuja kukutana na uzima wake. Sijui wewe itakuchukua muda gani. Inawezekana umechoka. Inawezekana umefika mahali umekata tamaa. Hebu iamshe roho yako. Iambie nataka kuishi. Nataka kuishi. Sipo tayari kufa. Iamshe roho yako. Iambie nataka kufanikiwa. Nataka kustawi. Sipo tayari kuishi maisha ya aibu. Iamshe roho yako. Iambie ni Bwana tu awezaye kunibadilisha. Basi mfuate hapo mahali ambapo Mungu anapatikana. Utamwona Mungu na utashuhudia matendo makuu ambayo mwanadamu atakaposikia masikio yatawasha. Mwanadamu atakapoona kimefanyika macho yatawasha, ili na wao wapate kusukumwa kumkaribia huyo Mungu atendaye maajabu. Jina la Bwana libarikiwe. Nifuatilie tena karibu kwenye kipindi chetu kijacho katika utukufu wa Bwana. Amen.